Masanja Television, we do gospel.
Haya, mtazamaji wa Masanja TV, karibu sana. Bwana Yesu asifiwe na mengine mengi. Mimi naitwa Niko Makasi, niko na mtumishi wa Mungu anaitwa Sifaeli Mwabuka, nafikiri tunamfahamu vizuri. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Mungu ni mwema.
Karibu sana Mbeya.
Asante sana, mshukuru Mungu.
Maana hata kama huku ni kwenu, lakini sisi tunasema ndo wenyeji wako.
Hakika.
Yeah. Anyway, Sifaeli, umekuwa inspiration kwa watu kutokana na uandishi wako. Na mara nyingi umekuwa ukizungumzia kwamba uandishi wako umezingatia sana maisha yako uliyoyapitia. Nafikiri ni kweli, si ndio?
Kiasi fulani ni kweli kutokana na uandishi wangu wa mwanzo, lakini ninavyoendelea Mungu anazidi kunipa mafunuo tofauti. Naam.
Hivi ni kweli kwamba mwimbaji yoyote akiandika wimbo ambao unamzungumzia maisha yake yeye, watu watamzingatia tofauti na akiimba kitu kingine tu cha kawaida?
Sio kweli.
Kwa nini sio kweli?
Watamzingatia kutokana na uvuvio wa ile nguvu ya wimbo na vile Mungu ameruhusu ili wimbo uende kwenye jamii husika. Inafuatana Mungu anataka waambie nini watu. Kwa anaweza kaimba kwa ufahamu wake maisha yake, watu wasipokee kwa sababu Roho Mtakatifu hajaweka uvuvio ili nguvu ile iende ikawahamasishe watu.
Hapo katikati nilisikia stori nyingi sana wakati ndugu yetu Pascal Cassian alikutana na tatizo. Lakini miongoni mwa zile stori, Sifaeli Mwabuka jina lako lilikuwa lipo mle sana. Wewe ulikuwa nani au kilikuwa kinaendelea nini kwenye hiyo story ya Pascal Cassian wakati ampatwa na tatizo?
Niseme ni kwamba mimi ni mwimbaji kati ya waimbaji wengine, na waimbaji wote ni rafiki zangu, waimbaji wote ni ndugu zangu, watumishi wa Mungu wote ni ndugu zangu, jamii yote kwa ujumla, hata Watanzania wote. Kwa Pascal ni miongoni wa waimbaji. Kwa mimi nami nilikuwa ni wajibu kuguswa ile tatizo, ni wajibu kuhakikisha kwamba tunamsaidia mwenzetu ambaye amepata tatizo. Ndipo nikaunganisha waimbaji wote, tukakusanyika pamoja, nikahamasisha michango kwa ajili tumtibu ndugu yetu. Kwa hilo.
Yaani wewe ndio ulikuwa kama mwanzilishi wa kundi ili kuweza kumsaidia Pascal, si ndio?
Naam, ni sahihi.
Kumekuwa kuna matatizo ambayo yanaendelea hapa katikati, misiba ya hapa na pale, lakini miongoni mwa waimbaji ambao tunaona tu wimbo umeimba na waimbaji wa nyimbo za Injili, lakini Sifaeli mimi simuoni. Wakati huo huo Sifaeli alikuwa ni mtu ambaye alikuwa mhamasishaji. Kinaendelea nini huko?
Niseme kwamba majukumu nyingi tunagawana, siwezi kushikilia yote mimi mwenyewe binafsi. Kwa ukiona sehemu nyingine ambao anaimba wimbo wanayo nafasi, labda mimi niko kwenye majukumu mengine, lakini kama unavyofahamu kwamba misiba inapotokea waimbaji mbalimbali, pia ndio nasimamia na hakikisha kwamba anachangisha, tunakusanya watu kwa kisha tunafanya donation, kwa kisha yule tunampa angalau lambi lambi yule mfiwa. Kwa ukiona kama wimbo ameimba sehemu nyingine, siwezi kujigawa, kwa wengine wawajibike na mimi nadili na wajibu wangu mwingine. Kwa ninapopata nafasi naweza nikashiriki nao, kwa hakuna tatizo wote. Tuko pamoja waimbaji wote Tanzania, tunashirikiana vizuri kabisa.
Emmanuel Mbasha anasema yeye ni baba, anasema yeye ni msemaji wa waimbaji wote, kitu kama hicho, mlezi, I don't know. Kwani nyewe waimbaji wa nyimbo za Injili msemaji wenu mkubwa ni nani au mlezi wenu? Ukiachana labda na BASATA au na vitu vingine.
Niseme kwamba sina uhakika sana kwamba kunakuwa na msemaji maalum, lakini tunaamini kwamba sisi inapotokea tatizo tunashirikiana kwa pamoja, na inapotokea tunaamua mtu aseme azungumze, basi tunayemwona kwamba anaweza akastahili akasimama vizuri na akazungumza sehemu husika, tunampa nafasi hiyo. Lakini kwamba ni special, ni maalum kwa ajili ya msemaji wa waimbaji, bado hatujaunda hicho kitu. Lakini tunasikia kwamba akisema Emmanuel Mbasha ni baba wa waimbaji, msemaji wa waimbaji, lakini tunamshukuru kwa sababu anatuwakilisha vema, nasi tunampongeza, lakini hatuna namna ya kusema zaidi ya kumshukuru yeye kwa kujitolea hivyo. Aendelee kutusemea badala ya sisi tuseme.
Okay.
Naam.
Samahani lakini kama nitakuwa naingilia kidogo familia yako. Niliona pia unaposti watoto wako kupitia YouTube. Kuna mtoto wako yoyote ambaye umeshamwandaa na mmeingia studio kabisa au ni bado tu ni kama tu unatengeneza attention sisi tuendelee kukufuatilia zaidi?
Niseme bado sijaandaa kwamba kuipeleka studio, lakini ni vile watoto wangu wanapenda sana kile ambacho nakifanya, wanatamani wao wakifanye. Kwa nikamshukuru Mungu. So nimekuwa nimewashirikisha mara nyingi kwamba washiriki waone. Mara nyingi naendaga hata kwenye matamasha nao, kwenye mikutano nao, sehemu napoalikwa nataka wajifunze, waone vile baba anavyotumika, anavyomtumikia Mungu. Kwa natamani ili washawishike, waone furaha ya kumtumikia Mungu. Kwa nashukuru Mungu wamekuwa nao wana shauku ya kujifunza vitu vingi. Ukiangalia hasa kale katoto kadogo kanapenda sana uimbaji ambao anaimba babake, kwa kanapenda kudansi, kanapenda na kadhalika, lakini naamini Mungu atafanya na wameandalia kwa ajili ya kumtumikia Mungu.
Haya, Sifaeli bwana, kwanza niseme tu hongera, umekuwa unajitoa, waimbaji wadogo hawa wachanga wanafanya kazi sana na wewe.
Kwani ni mtu ambaye kupatikana kwako sio gharama kama waimbaji wengine? Maanake inawezekana pia atuone kina Gozbert wakifanya na hawa wadogo wadogo ambao hawana majina, labda kwa cost, au kuna utaratibu gani kumpata Sifaeli Mwabuka?
Nizungumze hapo, umezungumza vizuri. Nataka kusema kwamba mimi nipo kwa ajili ya kumtumikia Mungu na kazi naifanya sio ya kwangu mimi, ni ya yule aliyenituma, na ninafanya kwa ajili ya kuhubiri. Uimbaji wangu ni mahubiri tosha kupitia nyimbo. Sasa anapotokea mtu naye anataka kufanya kitu cha namna hiyo, kwanza namshukuru Mungu sana kwa ajili ya yeye kuamua kufanya. Kwa anaponishirikisha pia namshukuru sana kwa sababu tunaungana pamoja ili tufanye kazi ile ambayo Jehova ametuitia tuifanye. Kwa mimi sina gharama, sina masharti yote, na ukiangalia kati ya waimbaji Tanzania, mtu amefanya collab, mimi ni zaidi ya 35 collab ambazo zingine hajatoka, na sio hapa Tanzania tu, Amerika, Kenya, Kongo, Burundi na kadhalika, mikoa mbalimbali hapa Tanzania. Na hata hivi tulipo hapa Mbeya tumekuja na waimbaji zaidi ya 6, tuko hapa tunafanya collab, na nimekuja kwa ajili ya kushiriki vipande vile ambao wao wameimba, nimeshirikiana nao. Kwa kuna collab zaidi ya 6 zinaingia zipo, unaona, kwa tunafanya. Kwa mimi sina gharama ambayo kusema kama ni wachaji gharama, hapana. Nipo kwa ajili ya kuwasaidia wengine wazidi kunyenyuka, na sio hao waimbaji wadogo, hata wakubwa nashirikiana nao, ambaye yuko tayari anaona kwamba nahitaji support kutoka kwangu, mimi niko huru. Hata hivyo ambao wananitazama sasa hivi Masanja TV, yeye aliye tayari kuimba aimbe, anite. Kikubwa tu ni vile kwamba nisafirishe, hakikisha kwamba kuna baadhi ya vitu ambao labda kujaza mafuta kwenye gari, kununulia nguo kama vile labda napendeza kidogo hivi, lazima niwe sop sop, ndio gharama hizo. Lakini wengine wanataka kuzikwepa na hizo. Wanataka tu kwamba madamu anishirikisha, anataka tu yani kila kitu nifanye hicho. Hapana, hicho sikifanye. Kwa hiyo unanitazama wakati ule, unaruhusiwa wakati wote. Niko tayari kufanya collab na mtu yoyote duniani. Lengo Kristo atangazwe. Lengo injili iende mbali, ndio kusudi yangu na ndio nia yangu.
Sawa, tuzungumzie kwa kidogo tu wimbo ambao unaushoot sasa hivi. Kwa nini umekuja kufanya kazi na director Azalia ambaye tunamfahamu ni mwenyeji wa Mbeya, na nachokiamini mimi ukifanya video na madirectors wakubwa, kufanya video na madirector ambao wanakuja inakuwa kama ni ngumu. Wewe umeamini nini kutoka kwa Azalia?
Mimi niseme kama nilivyozungumza toka mwanzo, ni kwamba mimi nipo kwa ajili ya tunafanya kazi. Sio kwamba sijafanya kazi na watu mbalimbali, director hata Hans Kana nimefanya naye kazi. Si ndio? Anafanya kazi nzuri. Yupo Vendeko nimefanya naye kazi. Yupo Sanifu nimefanya naye kazi. Wapo wengi tu madirector, unaona? Lakini pia lazima hivyo nikaona nikagundua kwamba nyumbani sijafika, sijasupport nyumbani. Na tushikiana na watu mbalimbali, lakini nasema mcheza kwao utunzwe. Kwa hiyo nimekuja hapa Mbeya kufanya kazi na director Mr. Azaria, ni kwa sababu nimeona ufanisi wake, lakini pia kusapotiana. Kuna mawili ambayo mimi siyajui, yeye akawa anayajua. Unaona? Kuna lile ambalo nalijua na yeye akashangaa. Kwa hiyo tunaambukiza, tuna share mawazo ili tufanye kazi nzuri. Ni kampuni nzuri, inafanya kazi nzuri. Na ndio maana nime appreciate. Lakini wote wanafanya kazi nzuri. Sio kwamba wale wengine nimewaacha afanye kazi vizuri au niliofanya nao kazi maana labda waliharibu, hapana. Walifanya vizuri kabisa, kazi ilitoka vizuri. Lakini twende hatua tusapotiane, toka Azalia twenda kufanya kazi na mtu mwingine. Yamkini ukawa wewe ukawa na production hii, tukafanya tu. Mimi sichagui kuangalia nini, lakini tunaelezana kama kuna sehemu pana tatizo tutaweka pa sawa. Sio kwamba kuna kwamba tunatumia director kubwa, ni ile tu ile unasema watu kufanyaje, wamekalili kwamba fulani ametoka na hizo basi wote wanaelekea. Hapana, yupo mwingine anaanza production sasa hivi na akakufanyia kazi nzuri.
Okay. Bwana, kwa kipande kidogo tu ametoka kuachia wimbo wake mpya, sijajua unaitwaje. Tutampa nani aimbe kidogo and then mimi nimemaliza. Naitwa Nico Makasi na hii ni Masanja Television. Mtumishi wa Mungu, hiki ni cha kwako. Unaweza kutuimbia kidogo au kaambia pia YouTube unapatikana.
Asante sana. Acha wakuzalau leo, acha wakuseme mabaya, amini Mungu yuko na wewe. Hey. Amini Mungu yuko na wewe. Walizani nitaweki kama nilivyo, walijua sitoweza kusimama tena. Yalikuwa ni maneno yao hao wanadamu. Kuongea kwangu wao wakanihukumu. Hey, ile vaha yangu wao wakanihukumu. Aha. Na ile tembea yangu wao wakanihukumu. Acha wakudharau leo, lakini washangaze wajue ni kazi ambazo as soon zitakuwa YouTube. Follow me channel yangu Sifaeli Mwabuka Official, utapata pale. Usisahau kusubscribe. Mungu akubariki sana. Asante kwa wewe unayetazama Masanja Television Tanzania.
Masanja Television, we do gospel.